Kwingineko, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai amenaswa kwenye video akimshambulia mfanyakazi wa kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power aliyekuwa miongoni mwa kikosi kilichokuwa kimeenda kuondoa nyaya za nguvu za umeme zinazodaiwa kuwekwa kinyume cha sheria nyumbani kwa mjumbe huyo. Hadi sasa kiongozi huyo aliyekuwa amejihami kwa bunduki hajulikani aliko.
Meka kura. I'm not here to talk with you guys. Piga simu, piga simu lori kuje. Piga simu, piga simu.
Haya ndio masaibu waliokumbana nayo wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power walipofika katika boma la mbunge huyo huko Kitengela hapo jana jioni. Mjumbe wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai aliwavamia na kumzaba kofi la stima mmoja wa wafanyikazi hao ambaye huenda ndiye aliyekuwa kiongozi wa kikosi hicho, huku akimrushia hisia za cheche za matusi mazito.
You don't, this is stupid, my friend. Hata wewe unaona this is stupid. By all standards, hata wewe unaona.
Mbunge huyo alikuwa amejihami na bunduki yake aina ya bastola aliyeisimika kiunoni, kumaanisha kwamba iwapo aliyeshambuliwa angedhubutu kujikinga dhidi ya mashambulizi hayo, basi huenda angelipigwa risasi. Jitihada za kumtafuta mbunge huyo zimegonga mwamba, kwani hapatikani kwenye simu yake ya rununu. Kikosi cha Kenya Power kilikuwa hapa kuondoa nyaya za stima zilizounganishwa kwa njia inayodaiwa ni ya ukora katika boma la mjumbe huyo linaloendelea kujengwa.
Rais akasema yeye mwenyewe, ukipata mtu ameunganisha stima, wekea mita. Wewe si ulisikia? Na mbona mnang'oa? Ha? Mimi ni mjinga niweke vikingi 10 na mpaka nyumbani. Niko na akili mbaya. Ni vile hakuna transformer sahi in the country.
Hii leo kikosi hicho kilirejea tena kikiandamana na polisi na kung'oa nyaya zote na kuwanasa wafanyikazi wawili waliopatikana eneo la mjengo, yani kwenye site.
Najua bado hujamaliza, kuna ile
Mtambo wa kuweka umeme unaodaiwa kuwa umesajiliwa kaunti nyingine ulipatikana hapa na pia nyaya kadhaa za mamlaka ya kusambaza umeme mashinani. Mbunge huyo anadaiwa kuvuta umeme kinyume cha sheria umbali wa zaidi ya kilomita 1, hali inayosemekana ni hatari kwa usalama, kwani hata imezidisha nguvu za mtambo wa transformer. Operesheni hiyo inalenga maboma yanayosemekana yamevuta nguvu za umeme kinyume cha sheria. Duncan Khaemba, NTV.